Was meant to be an annual family vacation to Kenya from their home in the United States.
We, oh my God. Sometimes life yani ni unfair.
Oi Ngai, Ngai witũ, ti kaba ũngĩramũtigĩirie kamwe ga kũmũrutaga ihoru.
Sometimes life venye watu wanasemanga ni spiritual, sometimes unashindwa maisha ni nini guys? So kuna hii familia ya huyu msichana mwenye kila mtu saizi anabaki, yani unaiona unasikia kulia, unaiona unasikia unaomboleza zaidi na wao ni kama ni wewe ni kuhit. Yani mama amepoteza watoto wake watatu hivyo.
What was meant to be an annual family vacation to Kenya from their home in the United States turned into a nightmare.
My mom would choose Christopher. You
You would kill me over.
No, I wouldn't. Yeah, because okay,
At the very end. You would kill me over your mom.
If you're saying that, because if I was, remember, mommy got killed, so you're saying that I would kill you over my mom? so Exactly.
That's true.
So that doesn't make sense. It doesn't. I'm telling you, it's
God, I'm out of that game 'cause nakwambia inanisumbua kichwa.
I'm the last person you would kill. And I
Hey.
On January 4th, Wangui Ndirangu, her husband Christopher Winklepleck, and their three children hired a vehicle to travel to Bungoma, where Wangui dedicates her time to supporting a children's home. The journey was smooth and filled with hope until they reached Soysambu. There,
Na kwa gari yenyewe walikuwa mpaka yeye na walikuwa na mzee yake, but yani kitu ya maajabu yenye unashindwa what is this mtu, yani mpaka unaanza ku question God maswali, kulienda aje Mungu, kulienda aje eh? Sababu watoto wakakufa wote, watoto watatu. Mama na mzee yake wakasurvive. So hii ni ile story inaendelea saizi kutrend sana ya huyu msichana ambaye anajiita Wangui Ndirangu. Anajiita Wangui Ndirangu ambaye yeye ameoleka na nani? Ameoleka na mzungu, wanakaa pale US, lakini na huyu mzungu amezaa naye watoto wawili na mmoja ni wa huyu mama, unaona, mmoja ni step tu, lakini hao wawili ni amezaa na huyo mzungu pale hivyo. So huyu mama amepoteza watoto wake ambaye mtoto, kuna huyu mkubwa anajiita Njeri Deloan 16 years, alafu kuna Emanuel Deloan 13 years, alafu kuna huyu Kairu Winkepleck, jina ingine ngumu hapo, ako na 6 years, unaona. So huyu mama yani kitu imehappen hata ni jana, ni jana ama juzi ndo kumekuwa kuna chomwa mwili zao, wanachoma hizo mwili kulingana na mila na desturi ya ule mzungu, ule mzee mzungu, mzee yake ambaye ni mzungu. So wanafaa wachome hizo mwili wa nini, alafu zisafirishwe zipelekwe pale US waende waiweke pale. But imekuwa so sad wakati walikuwa wanatoa attribute. Sababu yani ni story unaona ni kama jaba, ni kama ni yani ni story unaona hai, hapana, mpaka unaanza kusema hii ndio zimejaa regret yenye mpaka wanasema hey, yani angejua angeenda huko Western. Angejua angetoka na watoto huko majuu, angejua the time alifaa tu kurudi, angerudi tu direct, achukue ndege atoke Nairobi tu hapo venye walikuwa wanakaa hapa Nairobi, achukue ndege JKIA apande aende. Kwa sababu gani? Huyu mama hii story ili happen pale tarehe 4 Januari.
If I had known that I would lose you all in one day, I would have turned back the clock of time and done a million things differently. I would have laughed with you more, listened more, spent even more time with you. I would have been more careful, more attentive, pushed you more, said I love you even more. If I had known, I cannot fathom the fear that I would have lived in. I'm glad God gave me only joy, laughter, and the security of loving you 100%, so that when it was time to go, I couldn't negotiate. Otherwise, I would have screamed or wrote this heartfelt message with tears, just wishing for a time I would see you again, and now I have to learn to breathe again. Your memories hold me, your faces as I knew you, the way you championed me. You taught me that you came from somewhere, made by somebody special, because you already knew more than I did. If I could turn back the hands of time, I would now, But I have to look forward to a different time in the Father's hands with you. Loving you still, Mom.
Unaona? So tarehe 4 Januari ndio mama alikuwa na suppose ku travel that night arudi huko US kwa sababu watoto walikuwa wanafaa kwenda kufungua shule. So alispend all the holiday hapa hivi Christmas, alikuja na familia yake kurudi hapa Kenya kutembea kwa sababu yeye ni mtu anatoka tu hapa Kiambu, unaona? So alikuja na familia yote, akakuja na mzee yake, akakuja na shemeji, akakuja na watoto wake, wakakaa huku hivi Kenya kuenjoy life. Wakakaa hiyo miezi yote wakifanya kila kitu, wakishughulika pale hivyo, wakifanya 1 2 3 zao, unaona. So a family ikakuja ikaend up siku yenye walikuwa wanataka ku travel, unaona, venye wanataka kuenda ku travel wakakumbuka, ai, na kuna nini inaitwa nini, children's home. Kuna children's home yenye huyu mama anasupportingi akiwa majuu, hata hajawahi visit hiyo children's home. Huwa tu anatuma pesa, anatuma donation zake. Wakaambiana, na by the way hiyo children's home yetu tunasupportingi tunasikianga inakuanga huko Western, si twende tutembee huko, Wakaambiana si twende tutembee. So wakati waliambiana hivyo, wakaona na yenyewe kwa sababu the flight tunafaa kuchukua usiku, tunaweza enda huko leo juu tarehe 3, alafu ifike hiyo usiku, ifike saa tarehe 4 wakae na hao watu wazunguke hapo na children's home, watembelee tembelee hawa wawaone at least hata life, alafu wakuje wachukue ndege direct wapande kama wameenda, unaona. So wakati walienda huko hivyo Western, wakarudi vizuri, ndio wakifika pale nini hapa kuna kuanga na black spot Gilgil. Wakati walifika Gilgil, lori tu sijui ilitoka wapi, from nowhere. Unajua hii ajali si ati dereva wao alikuwa na overspeed, kwa sababu ni Uber walichukua Uber wakahaya Uber. Dereva alikuwa ina yani ile speed tu kabisa, speed si ya speed ya mbio ya kukosa accident, unaona, haikukuwa ati ni speed itakosa accident. Wakikuwa tu hivyo tu wako tu kwa line yao vizuri, lori zikagongana, sijui zikatoka wapi na huko zimegongana head to head, hiyo lori ikahit gari yao, gari ikapiringika, na hivyo ndo hao watoto wakafanyanga nini, hao watoto wakapata ajali. So from that tarehe 4 Januari, hao watoto kuna wawili walikuwa wanakaa wanaweza survive, wakakimbizwa pale hospitali, wakaenda wakaanza kutibiwa pale hivyo, wakafanyiwa manini nini, wengine wamewekwa kwa ICU which we don't know kama walikuwa wamekufa sasa hiyo. Unajua hizo hospitali zetu naye ni zile zile tu, kwa sababu walipelekwa pale Nairobi Hospital, wakaanza kufanyiwa pale matibabu with hope kwamba watoto hao watapona. Mama alikuwa na matumaini akisema, hata kama nimepoteza huyu mmoja mwenye ameenda, at least wacha hawa wawili God ya fight, maana wana fight life yao kwa life support machine, wanaweza pona. Lakini imeenda hivyo imeenda hivyo, ika happen, watoto wakakufa wote, wakawa watatu, wote wameangamia. Wote wameangamia. Uchungu, uchungu kwa mama, uchungu kwa mama, kwa sababu unaona ni watoto ambaye hata mama mwenyewe ulisikia akisema kwa atibiti yake alikuwa ameambia Mungu, sasa hawa watoto wametosha, yeye amefunga kabisa kuzaa. Yeye alikuwa ameambia Mungu amefunga kabisa kuzaa, yeye azai watoto wengine. Unaona, alikuwa amesimamisha hiyo maneno, amejua hawa watoto watatu wamenitosha. Na unajua hata kwa wazungu wazaingi watoto wengi, unaona. So mambo imehappen, mama mwenyewe yani mama aamini mpaka saizi, aamini watoto yake wamekufa, mpaka the moment leo wameenda, wamekuwa wakichomwa leo, Wamekuwa wakichomwa leo hivi, yeye akishuhudia na macho yake, haamini hawa ni watoto wangu. Mama mpaka alikosa nguvu ya kustatisha nini, kustatisha hiyo mashini, kwa sababu inafanga mtu wa familia, the related one mwenye ako karibu kabisa ndo anafinyanga starter hiyo mashini ianze kuchoma hizo nini, mchukulie jivu na huko kwingine. Mama aliishiwa nguvu wa kuamini. Baba analia, baba analia, anashindwa, what is this? Kwani nimeleta watoto vacation Kenya wakuje wakufie huku tena wote? Yaani saizi wanarudi US with just an ash, wanarudi na jivu tu. Life is spiritual, life is unfair. Yaani unashindwa sometime mpaka unashindwa, ni nini hii? Unaanza maregret zinakuja, unaanza kublame Mungu, unasema Mungu, kwa nini hii itokee? Kwa nini hii kitu itokee tu hivi hivi? Is it the plan of God sometime? Unajua kuna maswali, vitu zingine huwa inafanyika mpaka unaweza kaa hivi chini ujiulize mkutano useme, na hata kama tunasemanga ati yote ni mpango ya Mungu, kuna ingine by the way kuangi mpango ya Mungu. Ai, Kuna zingine hazikuangi plan ya God kabisa. God, I don't think kama God anawishingi mtu yoyote kukufa ina earlier age. Hiyo kwanza ikuangi plan ya God. God alaungu, hakuna plan ya God anasema kwa Biblia mahali popote ati ameruhusu ukufe ukiwa earlier age. Because of what? Plan ya God ni uishi maisha yako mrefu, uenjoy. Plan ya God ni ulee watoto wako hadi watoto wako wakuwe wakubwa na watoto wako wakuje wakuzike. Unaona?
Ngai baba, Ngai, Ngai, oi Ngai, Ngai witũ, ti kaba ũngĩramũtigĩirie kamwe ga kũmũrutaga ihoru. Ngai, oi Ngai, ugĩte tũtikanorie ciũria, tũtikoragie ciũria Ngai, no rĩu rĩ, Ngai, oi Ngai wakwa, oi Jehova, he mũtumia ũyũ hinya Ngai, oi Ngai, gĩkĩ nĩ kĩeha kĩingĩ. This is so painful, God. Please, God, help our Father. In the name of Jesus. Oh.
So this thing ina happen mpaka unajiuliza, ama hii ndio ile mambo unasikianga walichota nyayo zao. Unajua kuna story, kuna friend wangu mmoja alinipatia story fulani ati huko kwao, sitaki kutaja place yenyewe, lakini ni huko tu kwao, huko kwa majirani, kwa mashemeji huko Western. Alikuwa ananiambia story ati huko kunaweza happen kitu fulani kwamba kuna mchawi ako kwa area, which sijui verify, sijui sikia hiyo story tena kwa mwingine, ni yeye alikuwa ananichapia hii story. So akaniambia aje ati huko unaweza enda, hata yeye kwao anaendanga usiku na anatoka usiku, mtu yote asijue. Kwa sababu gani? Ati akienda ati wakijua kuna mtu anaweza kuja achore msalaba pale kwa geti yenu, ukikanyaga hiyo msalaba Nairobi naye ufiki. Ati ama kuna mtu anaweza kuja achote sijui jivi yako, achote nyayo yako, aende afanyie vitu zake, ukikuja huku unagonjeka. So mpaka watu wanaanza kujiuliza ama ni kitu kama hii ili happen. Lakini sasa hawa si hiyo ukoo, hawa watoki hiyo damu, baba ni mzungu, mama ni Mkikuyu wa kutoka huku Kiambu. Ni nini ili happen? Hii ni maajabu bwana. Hii ni maajabu na ni uchungu, uchungu sana mpaka unashindwa. Yani sometimes una struggle na life, una struggle with life, life yenye inaweza end anytime. Because that family walikuwa very happy. Ukiangalia zile video yenye walishoot before they go to that children's home pale hivyo. Walikuwa very happy pale hivyo na makazini yao wakienjoy. Alafu unakuja unajiuliza how comes unaenda to children's home kuwa support, kuwa feel, kwa sababu this mother ameishi kusupport hizo ma children's home. Ameishi kutoa donation kwa sababu gani? Ya kufeel these children they don't have home. Sasa ndo anarudi with no children. Very bad. Yes, ndo amerudiana watoto. Hiyo kitu imeuma sana. Yaani imestua kila mtu by the way, but God ampe nguvu kwa sababu si rahisi, si rahisi, si rahisi, si rahisi kabisa. Yaani the same time wenye kila mtu ana struggle in this life, una struggle sana every moment, every time, every minute, everybody. Kila mtu mahali popote yako huwa ana struggle na hii life. Unafikiria how I will be good, how maisha itakuwa fiti, uko with a good plan with nini na watoto wako, uko na yani unapangia familia yako vitu mzuri mzuri without knowing this life can end anytime. Because that mother yani amini mpaka anasema I wish angejua, angeongea na watoto yake, yani angeongea na hawa aridhike tu, amewaambia kila kitu aliwish kuambia, sababu hakuna hata mmoja amebaki mwenye atakuwa anamwambia kitu yoyote alikuwa na plan kuwahusu. Unaona? Yani huyu mother ana feel I wish kweli ningekuwa tu ningewasikiza, I wish ningekuwa makini. Yani saizi mpaka ana regret yeye mwenyewe, anasema I wish tu ninge take care yenyu, ninge take care of you, maybe ingetokea. Unaona? But yote ni regrets. Na mimi sitaki kutumia neno ati ni mpango ya Mungu. Juu unaona tu inajileta hapo ati yote ni regret na imamu ni mpango ya Mungu. Hapana, kuna ingine si mpango ya Mungu. Ingine tu ni plan ya shetani ba. Plan tu ya shetani tu ni devil. Anyway guys, manze tuombeeni familia sana, familia ya nani? Ya Wangui Ndirangu mwenye ampoteza watoto yake watatu bana. Mungu amfariji, ampe nguvu because si rahisi. You can, yani nasemanga unaweza jifanya tu umesahau. Unajua kila kitu inapeningi Mtu tu anajifanyanga amesahau, lakini bado inakuhit. So hiyo najua itamuhit for long, but God atamsaidia tu, si ndio? God atamfariji, God anaweza mpea, as a God is the God of the second chance, si ndio? Anaweza mpea mtoi mwingine hata kama miaka imeenda, by the way, but it's so sad, it's so sad, it's so sad. Msichana ameoleka pale hivyo more than 20 years, More than 20 years umelea watoto alafu they just vanish. Yani ikaenda kama ile story ya Ayubu, Umekaa tu hivi unakuja kuambiwa tu, hey, by the way hiyo ni kama story ya Ayubu. Umekaa tu hivi unakuja kuambiwa, hey, boss, wote wameenda, ni mimi tu nimebaki kushuhudia. Hivyo ndio inahappen kwa huyo mama. Yaani alishuhudia hivi wakaanguka wote, but yeye akatoka akiwa safe, mzee akatoka akiwa safe, but all in all wakaenda. Watoto wakaenda. Very bad. Guys, thank you so much manze for watching hapa hivi ndani ya BIGY TV. Subscribe, like and comment. Saizi tu venye uko na time ya kunisubscribe, tafadhali subscribe, subscribe, support this channel. Mzee, tufike pale mbele vizuri hapa ndani ya BIGY TV. Mimi nawapenda sana. Na nimepotea potea kidogo nikaoma, nilikuwa na juzi nilikuwa nimewambia homa ilikuwa imenilemea, lakini sasa hivi nasikia sound iko fiti. Mic test. Sound iko poa, iko fiti. Thank you for those all wenye walikuwa wananiombea kwa support zenu manze. God amedid it, si ndio? Until the next time, see you hapa ndani ya BIGY TV. Karibu tena. Bye bye. See you. Okay, welcome to BIGY TV. Kama hujasubscribe, make sure umesubscribe, piga like, comment, maoni yako pale kwa comment section. Sasa